Ndoto Tanzania, safari
Leo SJMC nimepita hapa kwenye exhibition yetu, nimeona research tofauti tofauti ambazo nimeziona. Nimejifunza mambo mengi kwenye hizi researches na nimeona vitu mbalimbali. Mimi kama PR kuna vitu ambavyo sijifunzi directly darasani, lakini siku kama leo nimetokea nimeona nimejifunza mambo mengi. For instance, cameras, nimeona jinsi teknolojia inavyobadilika, siku zinavyozidi kwenda teknolojia inazidi kubadilika as every day goes. Nimeona kamera tofauti na nimeweza kujifunza mambo mengi, lakini pia nimepita sehemu ambayo nimekuja nimeona kuna fursa ambazo nilikuwa sizijui na nikaweza kuziona kwenye research ya yearbook ambao wanaifanya kila mwaka. Wamefanya 2009, 2024, kwa miaka 4 they said, kama sijakosea. Na kama huu mwaka 2024 pia nimeona kuna fursa kama ya code. Sikujua kama ipo, lakini nimeweza kama mwanafunzi nimeweza kujua kama kumbe kuna fursa kama hizo zinajitokeza na tunaweza tukazi apply na kufanya.
Wanaita Week of Research au Research Week imeanza leo kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, haswa kwa upande wetu Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Kuna mengi sana ambayo tumejifunza kwenye siku ya kwanza. Hii inakuonyesha namna gani mpaka inakuja kukamilika wiki nzima kwenye Research Week, namna gani wanafunzi tutakuwa tumefaidika kwa mapana zaidi, lakini namna gani walimu watakuwa wametupa vitu vingine vikubwa tofauti na vile ambavyo wanatupa darasani. Ya zipo segment nyingi nyingi hapa, the way ambavyo tumekuja kwenye development kuanzia kamera za zamani mpaka sasa hivi, namna gani zilivyokuwa zinatumika na nini na kila kitu. Hiyo inakupa uwanda mpana kwenye kuzielewa zaidi kamera. Lakini ukiachana na hiyo, ipo sehemu nyingine ambayo kwangu mimi imekuwa ni very crucial. Hii pengine walimu hata waiongelei darasani, ni kwenye kuexpand horizons za wanafunzi ambao wanasoma journalism, manake expanding the horizon for journalism student. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kwa upande wangu kimekuwa ni kikubwa sana. Tumekuwa tukisikia huko nje kuna scholarships, vijana wanapewa nafasi kwenda Norway, wanapewa nafasi kwenda Afrika ya Kusini, lakini kwetu sisi tulikuwa bado hatujaja kuambiwa na chuo chetu. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa kubwa, nimeelewa ya inawezekana, lakini ni faida gani ambazo utazipata ukienda huko.
Hata sisi pia wanafunzi tunashirikishwa kwenye huo mpango, kwenye huo mradi ambao chuo chetu kimeandaa kwenda kuripoti habari kwenye local elections, na pia ni kitu ambacho kitatuongezea sisi ujuzi na ufanisi wa kazi.
Katika hii wiki ya research kwa sisi katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, nimeona evolution mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye redio yetu pamoja na television. Kwa ni kitu kizuri kuona kwamba hata TV yetu pamoja na radio, japokuwa ni kwa ajili ya kujifunza wanafunzi, lakini it goes with technology inavyozidi kubadilika, kitu gani kinahitajika, lakini pia haijatuacha mbali, imeamua kushirikiana hata na TBC kuweza kufanya research mbalimbali.